Anajikuta nani yani? Anajiona mwamba. Yani kujibebisha kote huko yani. Kumvalia crop top, kumvalia kila aina ya urembo, lakini hanioni kabisa. Ah, mpaka sasa imeoa. Ah, dadeki. Yes, jali, sija give up bado. Nitamshawishi tu. Naamini nitampata huyu.
Mbona ni kama unaongea peke yako Viola? Nini shida? Maelekezo ni magumu, labda hukunielewa ama shida iko wapi?
Hamna shida bosi. Mimi nimekuelewa na siongee peke yangu. Mimi niko sawa kabisa.
Sawa sawa Viola. Wewe endelea na majukumu hapa ndani, ila in case akiingia before nirudi, wewe mwelekeze kama vile nimekuelekeza. Mwelekeze mahali kwa kulala, apumzike kidogo. Mimi mwenyewe nitarudi sio muda. So uwe na majukumu mema.
Sawa bosi. Mimi nitafanya kama vile umeniambia, na pia uwe na majukumu mema kazini.
God have mercy upon us.
Hii nyumba sijui ni hiyo ama ni kufanana, ila address imesoma hapa, location ni hapa. Sasa sijui kama ni kufanana, maana huku town nako nyumba mingi sana zinafanana, lakini acha nibishe, huenda ikawa ni hiyo hiyo. Huyu akiingia lazima tu nifanye vitimbwi mpaka tu hii nyumba aione chungu. Haiwezekani muda wote mimi najibebesha kwa bosi, ila hanioni kabisa. Kisa na maana ni huyu tu kikaragosi. Acha tu nimwonyeshe, akiingia hapa hii nyumba ataiona ya moto, wallahi bilahi. Acha tu afike. Atakuwa ni wote yaani nini? Karibu, karibu, ingia, mlango kwasi.
Hakunaga zaidi yangu mimi na wewe, hakunaga zaidi yangu mimi na wewe, hakuna. Ah, yani nikikumbuka enzi zetu, mziki ulikuwa mziki. Mziki una mashairi umenyoka kabisa yani. Unaweza sikiliza mbele ya wazazi wako kila mahali yani, na mtu yote wa kila aina ya rika, ila sio siku hizi. Taka taka tupu tu, hakuna uimbaji siku hizi, hakuna wasanii. Yaani mtu ana kabisa anaenda studio anaenda kutunga nyimbo. Eh? Kuna mama, kuna kwa wakati kweli takataka hizi kweli waweza sikiza na mzazi kweli. Ah, ila siku hizi hakuna sanaa, sanaa imekufa kabisa.
Eh? Yaani huyu mzee kumsaka kote kule kila kijiwe, kumbe amejificha huku msituni tu, ana freestyle tu eh? Kumbe mzee pia ni msanii mzuri. Acha nimsongelee, akanipatia kapela moja kali ya enzi zao.
God have mercy upon us.
Heshima yako mzee wangu. Shikamoo.
Marahaba kijana wangu, vipi? Mbona hai hai mpaka huku tena? Wanitafuta unani kwani?
Ah, kuwe na nini mzee wangu? Nilikuwa nakutafuta tu, maana nilikuwa nyumbani bwana. Ah, nikasema acha nimpitie babu yangu pale. Tupige stori mbili tatu, hadithi za kitambo hizo anisimulia simulia, at least nichangamke. Ya kupitia pale kwenye kijiwe cha kahawa pale nikakukosa, nikasema ah, kwani mzee leo uko wapi? Ah, nashangaa napita pita huku. Naona mzee anapiga freestyle makapela tu. Ah, nashangaa nasonga karibu na kuona ni huyo mzee wangu. Kumbe wewe ni msanii.
Ila wewe kijana mfukunyuku kwa kweli, yaani muda wote umekaba mahali tu. Unanisikizia usai unanichora eti msanii kwa usanii gani eh? Kwa melodi gani zi ulikuwa unasikia mpaka unasema hivyo eh? Wewe kijana mnoko sana eh.
Sio kama eti na kuchora mzee wangu. Huo ndio uhalisia. Kiukweli nilikuwa pale kwa kichaka kwa muda kidogo, sio mrefu vile, lakini nilivyokuwa naanza kuimba nimekusikia, venye kuwa na diss muziki wa siku hizi nimekusikia, ila kwa kweli muziki wenu ulikuwa na mafunzo, ulikuwa unaburudisha, sio kama huu wetu kwa kweli, maana ni matusi tu kila mahali. Mara ti msanii anaimba ti kampata sharobaro kampeleka nyumbani, muda wa kufanya mambo kamvalia miwani, Pale kati hakupaona, akamwaga mapaja. Sasa ni muziki gani kwa kweli huu? Huwezi sikiza kabisa na watu wenye unawaheshimu. Kwa hiyo mzee wangu, naomba kidogo tu nipatie material za kitambo mimi niburudike na mimi.
This man. God have mercy upon us.
Da, yani niko hapa mwili tu pekee, lakini akili yote iko nyumbani. Nawaza tu mbunyetu yangu, futa langu. Kwa kweli sioni nikifanya kazi hapa kwa weledi. Acha niweke saini nitoke rudi nyumbani, maana naona kuharibu tu hapa.
We bibi, kwani vipi? Mbona tangu nimekaribisha jicho halitulii kabisa, mara huku mara huku mara huku, vipi? Nikusaidieje kwanza, jambo la kwanza, maana mimi sikujui hunijui, nimekukaribisha tu hapa kwa kuwa umegonga. Vipi, wewe ni nani na unataka nini hapa? Eti unijui? Kujifanyisha ama kweli? Mimi ndio Mother House, yaani mimi ndio bibi yake na Jay. Wewe ni nani? Maana mimi ndio kukuuliza hayo maswali. Oh, wewe ndio bibi yake na Jay aka Mother House, au sio? Basi karibu sana kwenye uwanja wa vita. Eti karibu kwenye uwanja wa vita. Wanipiga mikwara au sio? Huu ni uwanja wa mapenzi ama wa vita? Eh, bibi, wanitepwa eti?
Kwanza enzi zetu wasanii walikuwa na nidhamu sana, sio kama wa siku hizi wanategemea kiki. Wakati huo kina Belle 9, kina Zidane Tone hao walimba Binti Kisii walikuwa wanaimba mistari mizuri sana. Wimbo unausikiza unaingia akilini, una enjoy. Lakini siku hizi bana kina Diamond Platnumz hawa, sijui Jux, huyu mwingine huyu sijui kaimba kashuka makende, huyu anaitwa nani Chino sijui nini, matusi tu matupu. So kiukweli mimi sio shabiki sana wa muziki wa siku hizi, maana kiukweli unashukisha heshima yangu. Siwezi kama hali nasikiza sijui oh nani kashuka makende, hiyo hainiingii akilini na haielimishi jamii kabisa.
Kiukweli hapo mzee umeongea pointi sana. Wasanii wa siku hizi nidhamu iko chini sana, ya discipline iko chini, wategemea kiki tu wengi wao. Anapiga audio mbovu, anaisaidia na video, anapiga video kali kama Diamond Platnumz happy. Kwa hiyo kiukweli hapo umeongea pointi sana mzee ya. Ila sasa mimi niko na jambo mzee nataka kukwambia, maana hili naona nisipokuambia nitakuwa sijakufanyia haki, maana wewe ndo rafiki yangu mzee wangu, so mambo mengi tunashare sana mimi na wewe. Kwa hiyo nataka nikugusie pia hili, kama utanibariki iwe vizuri, itakuwa poa.
Una jambo? Jambo gani tena hilo mjukuu wangu?
Swali zuri sana hilo mzee wangu. Na jambo lenyewe ni hili. Mimi very soon, karibuni, nategemea kuhamia mjini mzee wangu. Kwa hiyo naona nitakuacha peke yako, lakini naona pia nikwambia hili before niende nitakuwa kidogo sijakuacha ile kwenye dilema vile. Kwa hiyo mimi karibuni na sepa zangu mjini, naenda kuanzisha maisha yangu huko mjini. Kwa hiyo mzee wangu, naomba tu baraka zako uni bless kama vipi nikaanzia upya huko na mambo ya kitiki, basi nitakuwa nakumbuka mzee wangu.
Uenda mjini kwa nani? Unachina nani mimi? Na kwa ishu gani? Kwa mchongo gani? Wewe uende mjini? Eh? Na mbona ni ghafla hivyo?
Kwa hapo nikutoe hofu tu mzee wangu, ondoa hofu kabisa, usiwaze kwa kweli, maana tayari kuna mtu ametangulia ananikia mambo sawa huko, so wewe usiwaze kabisa kuhusu mishemishe, yeye ndo ananisetia kila kitu huko. Kwa hiyo nikifikia nafikia kwake, mishe atakuwa ameconnect, so nikupiga kazi tu, nasubiri simu tu hapa. Kwa hiyo mzee wangu wewe ni blessed tu, mambo yako utabaki na nani hayo, usijaji sana, maana nikifika kule mimi mambo kwa sawa, nitakuwa nakuzingatia maokoto, yani nakutumia sasampa, so utaenjoy pia wewe mzee wangu, na mambo kwa safi zaidi, basi naweza kuconnectia pia wewe ukaja mjini. Kwa hiyo usiwaze mzee wangu, ni blessed tu, mambo mengine yaendelee.
Don Jose mjukuu wangu, usiniambie ti mambo yakiwa sawa, pia mimi mtaifanya connection na mimi nije mjini.
Yeah, mambo iko hivyo. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni bless tu.
Mambo mengine tutayaona mbele ya safari, mzee wangu.
Kwa hapo tayari mjukuu wangu, unaweza enda na safari yako, utalindwa na utafika salama na mishi zako zitafanikiwa kama unavyotaka.
Asante sana mzee wangu, na wewe ubaki salama.
Hapa nimekuja kwa bwanangu. Kwa hiyo mambo kuchimba biti mikwara sitaki. Ishi na heshima zako wewe. Ama vipi nimwambie bwanangu mimi akuondoe hapa na tulete mfanyikazi mwingine? Shuaini wewe. Huyu kumbe anijui huyu. He, anafanya kuniona tu hapa. Sana nani tena huyu mwenye anagonga huyo? Ah. Waniuliza mimi bosi wako. Baada ya kwenda kufungua kuko hujui nani waniuliza mimi. Wewe kazi utake. Kumbe ilikuwa ni wewe bosi. Pole sana kwa kuchelewesha kukufungulia mlango. Karibu sana. Eh? Kumbe ilikuwa ni wewe kipenzi changu. Karibu sana my sweetheart. Futa langu, keki yangu. Ah, nimekumisi sana mwanaume. Karibu sana, karibu sana nyumbani kipenzi changu.